You are watching MNZAVA TV Online. Talent skill within.
Nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2019 kwa mkuu wa wilaya ya Moshi Mheshimiwa Kippi Warioba, ukiwa unawaka, unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa 6 na wale wa mkoa 6. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Rombo katika halmashauri ya wilaya ya Rombo, tutaukimbiza kwa kilomita 181.5, na katika kilomita hizo Mwenge wa Uhuru 2019 utafanya kazi za kukagua, kutembelea, kuweka jiwe la msingi na kuzindua miradi mitano na kazi mtambuka 3 ambazo ziko katika ujumbe wa Mwenge wa Uhuru 2019. Miradi yetu hiyo ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na bilioni 400.
Mradi huu ni wa kutumia nishati ya umeme, ambapo kazi zilizofanyika ni kama ifuatavyo: ujenzi wa tenki la lita 75,000 kwa ajili ya kuhifadhi maji.
Testi ya maji,
Ubora wa maji mheshimiwa, vipo na matofali yale ipo, nafikiri umejithibitishia mwenyewe na nondo umeziona.
Mheshimiwa, tumekagua mradi tukaomba vielelezo vyote. Tulipoanza na testi ya maji, maji yako vizuri, salama kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa wananchi waendelee kutumia maji, hayana tatizo lolote. Lakini kwenye utendaji wa tenki letu, hizi testi za zege ambazo nimeziorodhesha, ring beam ya grade 30, ya floor slab, ya roof slab na testi za bomba zote hazikutendeka, na kwa maana ya kwamba hazikupimwa. Utaratibu umekiukwa. Sisi leo tunakuja kuzindua na kufungua, matarajio yetu kwamba kila kitu kimepimwa. Sio kosa lako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wataalamu wetu ambao wana dhamana ya kusimamia miradi hii na uelewa mkubwa, kwa sababu sio kwamba viongozi wote wana taaluma ya uinjinia. Haya ni makosa ya mainjinia ambao wamepewa kusimamia miradi hii kwa fedha nyingi za serikali, kwa kodi za wanyonge. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vile hapa utaratibu umekiukwa, mambo hayajakamilika kwenye mradi huu. Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 hazitoweza kuzindua na kufungua mradi huu.
Shamba hili lilianza kuwa shamba darasa mwaka 2014 kwa gharama ya mradi huu ni shilingi milioni 16,400,000.
Ndugu wananchi, Tanzania yetu kilimo ndio uti wa mgongo, na Tanzania sasa hivi ipo katika hatua mbalimbali kuhakikisha tunafikia katika uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda huo unategemea viwanda vyenyewe, lakini pia katika masuala mazima ya uzalishaji. Tunapoongelea uzalishaji, tunajikita katika kilimo.
Katika uchaguzi kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Hivyo kwa yule ambaye tunasema kura zake zitashinda ama kura zake zitatosha, toa mashirikiano mazuri, lakini hata kwa wale ambao kura zao hazitatosha, msiende kukata tamaa. Amini kwamba leo kura zako hazikutosha, lakini wewe pia una wajibu mkubwa wa kuendelea kulitumikia taifa hili kwa maslahi mapana ya taifa hili.
Ujenzi wa nyumba hii ya watumishi utasaidia kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa ubora na kwa wakati, na huduma zitatolewa kwa masaa 24 kwa wananchi.
Nguvu zenu ambazo mmejitolea, nguvu zenu hazikuenda bure. Lakini pia niwashukuru sana TANAPA pamoja na KINAPA kwa kuweza kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha ujenzi wetu unasimama katika hali nzuri. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Uhuru oye!
Ndugu zangu ambao hawajaathirika, hao walioathirika tusiwatenge, tusiwanyapae.
Dada zetu, mama zetu, tuwape ushirikiano wa kutosha na wazidi kuendelea kusikia faraja.
Wilaya ya Rombo hakuna kilimo cha bangi au mirungi, bali huingizwa kutoka nchi jirani.
Na waathirika wakubwa wa matumizi ya dawa za kulevya ni vijana, kwa sababu takwimu za Umoja wa Mataifa za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2017 kwamba takriban watu milioni 29 wamekuwa ni waathirika wa magonjwa mbalimbali kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini mheshimiwa, inasikitisha sana vijana wenzangu, hizi bangi wamekuwa wakiziita majina mbalimbali. Wengine wanaita msuba, wanaita ndumu, wanaita stiki, daga, kuweza kuficha kwamba ni kitu gani, lakini ukweli unabakia kuwa pale pale. Bangi ni bangi na athari zake ni kubwa sana katika taifa letu. Kwanza, usalama wa nchi unashuka, lakini pili, kwa wale ambao wanajishughulisha na kilimo cha bangi wanaharibu mazingira yetu ya asili katika taifa letu. Sambamba na hilo, katika haya matumizi ya dawa za kulevya tumeona ndugu zetu, kaka zetu wamekuwa wakiwekwa rehani kwa kusafirishwa nje ya nchi, wamekuwa wakipata ulemavu pamoja na vifo. Ukibainika na matumizi ya dawa za kulevya, lazima sheria kali ziweze kuchukuliwa. Tunawarejesha nyuma watendaji wadogo ambao wanaenda kufanya kazi hizi. Leo wameshika watu 10, jioni wanaondoa watu wote 10 wanaachiwa. Kesho unampanga posti kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Basi na hiyo unamtengenezea mianya ya kuweza kula rushwa, kwa sababu anajenga imani kwamba nikimpeleka sehemu fulani anaenda kuachiliwa bure.
Aina ya miti inayooteshwa katika shamba hili ni misindano, misanduku, mwangati, migunga, mierezi, mikaratusi na mitikunuka.
Wageni wengi wamekuwa wakiingia katika Tanzania yetu kwa kisingizio cha kuja kutembea. Wanapewa vibali vya matembezi. Anapewa kibali cha miezi 3, lakini anapofika nchini kile kibali ambacho anapewa kwa ajili ya matembezi anakibadilisha dhima kuweza kukitumia kibali hicho. Mchana ni mtembezi, lakini usiku anafanya kazi. Hivyo nitoe wito tu kwa jeshi la uhamiaji, tuendelee kufanya kazi vizuri, tuendeleze zile doria za usiku.